Maeneo yetu ambayo yanawasaidia wanaushirika. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ni banda la wadau wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo watakuwa wanaelezea namna ambavyo mfumo wa stakabadhi ghalani unavyofanya kazi. Unaweza kwenda kwenye banda la watu wa teknolojia, wadau wa teknolojia, utakuwa wanaelezea namna ambavyo vyama vinaweza vikatumia mifumo ya teknolojia katika kufanya kazi zake. Lakini misingi ile ya ushirika, kama kuna watu ambao wanahitaji kujifunza, basi ni fursa ambayo wanatumia, wadau watatumia, lakini pia na watu watakaotembelea pale wataona namna ambavyo wanaweza kufanya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunashirikishana uzoefu. Kuwa na makongamano haya au na siku ya ushirika, manake pia kuna kushare uzoefu. Nyie jamani, mnafanyeje? Soko lenu la mbaazi ni wapi? Soko lenu la ufuta ni wapi? Soko lenu la kahawa ni wapi? Kwa hiyo tunapata uelewa pamoja kuhusu masoko, uelewa pamoja kuhusu usimamizi na mbinu mbalimbali ambazo tunatumia au chama fulani kinatumia katika kuboresha huduma kwa wanachama wake. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza pia, lakini ni sehemu ya kupata elimu.